Simu yangu nao.
Kwa majina naitwa Evelyn Otala. Ilikuwa jana Saturday, nilipigiwa simu, ilikuwa kitu kama saa 4. Nikapigiwa simu nikaambiwa niende mpaka shule, mtoto wangu ni mgonjwa. Kufika huko shule nikapata mtoto amewekwa huko dispensary ya Riokindo. Sasa kufika huko sikupata mtu yeyote ndani, nikapata mtoto peke yake na huyo daktari. Sasa kuangalia mtoto hakuwa na nguvu, alikuwa amelala, nguo zote zilikuwa na uchafu. Sasa nikashindwa ni nini ilikuwa mbaya, nikamuuliza mtoto akaniambia kitu anasikia, anasikia kichwa, anasikia na tumbo. Sasa vile hizo nguo zilikuwa zimechafuka zote, sasa ikabidi niende shule niulizie nguo kama kuna nguo zingine huko kwa shule nikuje nimbadilishe. Sasa kufika huko nikapata deputy, nilipata deputy nikamuulizia, akaniambia saa hii hawana nafasi ya kupata ule mtoto wa prefect yule wa klasi yao. Sasa nikamwambia nitafanya aje kwa sababu huyo mtoto wangu hana nguo ya kuvaa. Akaniambia nikarudi tena kwa hospitali. Kufika huko nikapata mtoto anaendelea kuharibu manguo. Sasa hakuna hata mahali unaweza kushika. Sasa tena ikabidi nirudi tena. Tena nikaenda nikaambia mwalimu, tafadhali nisaidie manguo niende nibadilishe mtoto. Sasa wakaanza kutafuta huyo head boy ya nini ya shule, class prefect. Vile walimtafuta wakampata. Vile walimpata wakamwambia enda nitafutie manguo niende nibadilishe. Wakanitafutia wakanipea. Sasa kurudi hakuna mtoto, hata mwalimu alikuwa amenifuata mpaka huko kwa hospitali. Nikaenda nikateseka huko kutafuta watu, nikipata mtu wa pikipiki anatoroka. Sasa ikabidi niambie hao mama wanisaidie, waniambie huyo mtu wa pikipiki akuje tusaidiane tuweke mtoto huko. Kufika huko mtoto hana nguo, amekuwa kama wazimu, anarukaruka. Sasa nikashindwa nitafanya aje kubadilisha nguo, nikashindwa. Katafuta ile nguo ingine nikawaambia wacha wamshikie tumuwekee. Nikamuwekea. Sasa vile naona kama nitapewa exit niende yaani nikuje nyumbani tena, huyo daktari akaanza kuniulizia nilipe pesa ya 1500 ndio nitoke. Nikamwambia sina saa hii, tafadhali niache niende. Akaniambia hapana, lazima utafute hii 1500 ndio uweke, ndio tukuachie mtoto atoke. Sasa ikabidi nipigie baba yao nimwambie atafute pesa. Sasa huyu baba akamwambia wacha waniruhusu mtoto atoke ndio awatumie pesa. Akakataa, akasema lazima mtoe pesa ndio atoke. Sasa baba yao akajaribu akanitumia pesa nikawalipa. Sasa vile niliwalipa, sasa nikaanza kubadilisha mtoto tutoke. Kufika hapo kwa ndani, huyo mtoto alianza kutapika damu na anaendelea kuhara. Sasa hakuna mahali unaweza kushika tata, au wa pikipiki wakakuja, tukamshika tukamweka juu. Sasa tuliweka juu, tukaenda kuangalia mtoto, kichwa yake uko hapa, ameangalia huku, damu yake ndiyo anatapika. Sasa huyo mtoto akakufia tu hapo kwa pikipiki huko juu. Sasa kuja mpaka huko Kenyenya, daktari alimwangalia akaniambia huyu mtoto alikufa kitambo. Sasa kitu nasema, wacha serikali nisaidie ili nipate ukweli wa mtoto wangu, nini kilikuwa mbaya. Hiyo tu ndio niko nayo.
Mami, pengine labda nikuulizie, wakati ulifika pale hospitali ulikuwa mwendo wa saa ngapi?
Kitu kama saa 4 hivi.
Na walikuwa wamekupigia kutoka shule simu saa ngapi?
Walinipigia kutoka shule, ilikuwa kitu kama saa 3:30. Kufika huko nilifika kitu kama saa 4. Sasa kuanza kutembea tembea hivi kutafuta hizo vitu, sasa mtoto aliendelea kuwa Ana nini? Hakuwa hata na nguvu ya kuongea. Kitu aliongea tu ni kichwa, na hiyo kuhara niliona alikuwa nayo.
Na pengine pale hospitalini alikuwa na mwalimu ama wanafunzi wenzake ama ulimpata akiwa na akina nani?
Huko hospitali hakukuwa na mtoto, hata mwanafunzi, hata mwalimu hakukuwa huko.
So alikuwa na daktari peke yake.
Sasa alikuwa tu na daktari peke yake.
Na pengine wakati ulirudi pale shuleni kuenda kuitisha nguo zake, kuna mwalimu hata mmoja aliweza kuandamana na wewe mpaka pale hospitali?
Hapana, walinipea tu nguo wakapaki huko. Sasa mimi ndio nilienda peke yangu.
Na pengine wewe ni mama mtoto, mtoto wako amewahi kuwa na historia ya medical something like
Hapana, hakuna siku hata tumewahi kumpeleka hospitali. Hiyo tu homa hii ya kawaida tu. Unamnunua tu Panadol ama nini anakuwa vizuri.
Na pengine mlipoulizia walimu ama mwalimu mkuu aliwapatia habari gani, ni nini kilifanyika na mbona hawakuandamana na wewe mpaka pale hospitali ama na mtoto?
Mwalimu mkuu. Sasa mwalimu mkuu hakuongea kitu chochote kwa sababu alisema walikuwa na lali huko kwa shule. Sasa yeye kitu niliona tu ni kuangalia hiyo mambo ya lali. Hakuwa wanashughulika na mtoto. Ni hiyo tu kunitafutia tu manguo tena wakapaki.
Na pengine venye ulifika huko shule ukaangalia mtoto wako, wewe ndio ulipeleka mtoto shule. Ile hali yenye ulimpata, ungeweza kusema ni kwamba huyu mtoto aligonjeka siku moja ama uliona ni kama pia alikuwa amedhoofika?
Hapana, hapana. Huyo mtoto vile nilifika huko hata alikuwa na iko hii tunaita aje? Hii kikohozi alikuwa tu anapelekwa hivi.
Kikohozi.
Hakuwa na nguvu. Inakaa kama ni mtoto aligonjeka kitu kama Thursday hapo. Sasa tukaambiwa Saturday.
Na wakati aliingia shule tarehe 16, watoto walikuwa wanafanyiwa medical check up
Sio mimi nilimpeleka, baba yake.
pale shuleni? Oh, ni baba.
Alikuwa amefanyiwa ndio akaenda shule. Alifanyiwa medical check up ndio mkapeleka shule.
Huko hakuwa mgonjwa.
Wakati watoto wanapatiwa zile barua za shule, shule mingi naonanga kuna ripoti inakuja yenye unafaa kupima mtoto shule, unafaa kumpima kutoka hospitali uone kama ako sawa, isaidiwe kutoka hospitali ndio umpeleke shule. Ilikuwa imesainiwa pengine?
Hakukuwa barua yoyote ya hospitali na hatukushughulika juu mtoto hajai kuwa mgonjwa.